Tarehe rasmi ya wananchi kuja kushuhudia burudani ni hii leo. Tunazungumza Mei 25 ya mwaka 2024. Ni mchezo wa 29 wakiwa wanaelekea kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiachilia mchezo wa hii leo wa Young African dhidi ya Tabora United, wanao mchezo mmoja mkononi wa kukamilisha ligi kuu soka Tanzania bara. Na kubwa hasa ambalo limewafikisha wanayanga mapema katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kuja kushuhudia burudani ambazo zinaanza mapema zaidi. Ilisikika kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiwa hasa kuwa mageti yatakuwa wazi kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Ninavyozungumza nawe kwa hivi sasa ni saa 4 na dakika 29, wameanza tayari kuingia ndani katika malango ya Benjamin Mkapa, na kubwa hasa ni kwenda kushuhudia zile burudani ambazo wameandaliwa na wananchi, wameandaliwa na klabu yao. Wao wanao furaha zaidi ya kusherekea tatu mfululizo, lakini 30 kihistoria, kwa maana ya kwamba wao ndo wanashikilia record mpaka hivi sasa ya kubeba makombe mengi zaidi tangu kuanzishwa kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunavyozungumza nawe, tunazungumza kutoka nje ya dimba la Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo unavyowashuhudia wananchi wakiwa tayari wamependeza. Unatazama ni nyuzi za njano, kijani pamoja na ile ambayo unaitazama hapo ni kama dark blue fulani hivi. Wenyewe wanazo ambazo tayari zimechapishwa kwamba 30 kirecords wao ndo wanashikilia kwa hivi sasa. Ni records ya kipekee, ni records ambayo wanajivunia zaidi. Wapo wengi ambao wamefika hapa na tunatamani kuwasikia wakiwa kwenye foleni ya kuingia ndani katika dimba la Benjamin Mkapa. Mzee wangu, habari yako?
Safi.
Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Bana, asubuhi na mapema zaidi dimba la Benjamin Mkapa. Kulikoni mzee wangu?
Kama kawaida hayo si mabingwa. Si unajua mabingwa? Si ndio tunaingia kibingwa.
Bana, kibingwa ndio hivi. Tiketi iko wapi mzee wangu?
Tiketi hiyo unauliza nini sehemu ya mbwa ya kunyea wakati mpira unauona.
Tiketi iko wapi? Tiketi iko wapi?
Ipo shekhe hii hapa.
Tuone. Kichinjio unacho? Uko vizuri. Hii buku. Buku tunaenda kuangalia burudani.
Ndio maana yake.
Mambo vipi kaka?
Kwa mambo hivi kaka.
Uko vizuri?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Umejipanga?
Nimejipanga vizuri kabisa.
Umeshiba? Unaenda kushuhudia burudani ya
Kichinjio ni pointi ngapi? Tatu nachukua na mfumo wa washambuliaji 9 na beki huyu mmoja ambaye ni Ibrahim Bacca.
mmoja.
Yeah.
Bana mzee wangu, hali gani?
Mzuri, mambo vipi?
Salama kwema?
Fresh.
Mbona kama unaogopa kipaza mzee wangu? Mara ya kwanza nini?
Nani?
Kuzungumza na media.
Sio mara ya kwanza.
Oh. Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Leo wanasema kwamba shughuli wanataka waiache kwa Stephane Aziz. Nini hasa umejipanga kwenda kukishuhudia ndani ukiachilia mbali mchezo wa leo?
Mambo ya ndani yao yaache hivyo yalivyo, kwa sababu leo siku ya wananchi. Umewahesabu mkuu ng'ombe wako wangapi?
Ng'ombe naambiwa ni wengi.
Wangapi? Sasa wewe ni jibu.
Idadi sijapata, wengi wanaanzia wawili.
13.
Umepata jibu.
Ng'ombe 10 watawatosha?
Wanatosha.
Wanatosha?
Ndio.
13 wanatosha?
Si mboga eti. 13.
Ukipata mnofu mmoja unalizika.
Unatosha. Unaridhika.
Ai bwana.
Hata supu peke yake inatosha.
Hata yenyewe tu.
Kijiko
Wewe watu wanagombea pili na tatu, wewe uone ajabu hiyo?
na pilipili.
Watu wanagombania pilipili.
Vibaya hivyo.
Wakina nani hao mzee wangu?
Wewe si unajua walaini laini wale. Oh.
Bana, na wao pia ni miongoni mwa wale ambao watahudhuria hapa kushuhudia burudani ya ambayo ipo hii leo, ukiachilia mbali mchezo, lakini kuna mengine mengi ambayo yanaanza kuanzia asubuhi na tunapewa taarifa kuwa kuna mkesha hapa.
Mkesha upo. Huu mkesha wa raha.
Umeaga nyumbani kwanza.
Hakuna tatizo, mimi familia yote ni Yanga tupu.
Ako nayo hapa.
Mpaka wajukuu. Mpaka wajukuu.
Wote ni Yanga Africans.
Yanga tupu. Mwiko kuingia Simba. Mwiko, mwiko.
Hiyo ni sheria nyumbani kwako.
Mwiko. Kama baba ni Yanga, mama ni Yanga, huyu anayezaliwa anatoka wapi kutoka Simba?
Anaweza asile nyumbani akiwa Simba.
Ali atakwenda zake shule mkavu mkavu.
Sasa kwa nini umbanie? Kama moyo umeangukia huko Msimbazi mwenyewe.
Anabaniwa na nani? Anapenda timu ya wananchi.
So far msimu 23 24 umekuwa ni msimu wa aina gani kwako mwana Yanga?
Huu msimu ni bora zaidi.
Kama muulize yeye mwananchi huyu.
Kwa sababu
Sio mwananchi.
ubora, kwa nini tunasema Yanga ni bora? Yanga ni bora kwa sababu inatafuta wachezaji bora.
Wale wengine wanangojea kuvunja, wanangojea tu yule kamaliza mkataba ndo anaangukia hapo. Sasa wakati ule yule sisi tunaona kwamba ameshachoka, sisi tunamwacha, yeye anaona kwamba ndo kafaulu kwamba anamsajili.
Lakini umesikia taarifa kuwa Mohamed Dewji mwenyewe anaingia sokoni kutafuta.
Yule msanii kila kitu anafanya hivyo. Sio mara ya kwanza eti.
Kwa anafanyia usanii wana Simba.
Si alisema anapata hasara? Si alisema kanunua timu? Leo anakujaje sasa kwa timu ya wananchi wa Msimbazi? Anakujaje?
Si ndo ni timu ya kwake jamani.
Sasa kama ya kwake, kwa nini asizungumzie timu yake moja kwa moja?
Mwekezaji yule. Bana, kama ambavyo tumekujuza tayari, sie tuko hapa dimba la Benjamin Mkapa, na kubwa hasa ni kukuhabarisha katika yale ambayo yanaendelea kujili kwa hivi sasa, na kama unavyoshuhudia ni foleni ya kuingia ndani kuzishuhudia burudani za wananchi. Hivi sasa wanasherehekea ubingwa wao wa tatu mfululizo, na hili ni la kwao linakwenda kuketi kabatini pale Jangwani. Linalofuata la msimu unaokuja, basi bodi ya ligi kwa kushirikiana na mdhamini pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wataandaa lingine na tutalishuhudia litakuwa na utofauti gani, ukiachilia mbali hili ambalo hivi sasa Young Africans wanakwenda kukabidhiwa. Ukiachilia mbali, tunafahamu kuwa kuna mchezo majira ya saa 10 kamili za jioni ni Young Africans dhidi ya Tabora United, na mchezo utachezekewa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kubwa hasa ambalo wananchi wanalingoja kwa hamu ni kushuhudia ile kombe likiwa limebebwa katika ndege maalum ambayo leo jukumu lake ni kulizungusha kombe hilo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Unashuhudia hapo wakubwa kwa wadogo wakiwa tayari wameshawasili hapa, vijana kwa wazee wamekuja kuishuhudia burudani ya Young Africans. Hawa wenyewe wanakuambia wako vizuri zaidi na wako tayari kushuhudia namna ambavyo sherehe za msimu huu zitakuwa za tofauti. Misimu miwili mtawalia kombe lilikuwa likiwasili kutokea jijini Mbeya ambako walikuwa wakilipokea kuanzia airport na kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini bila kusahau walikuwa waliachi eneo la Msimbazi. Msimu huu wanakwambia wataifuata Simba ilipo, imekimbia katika jiji la Dar es Salaam na imehamishia mchezo wake pale Arusha dhidi ya KMC, lakini wanakwambia itakwenda na itashuka safu ile ya kimo cha mbuzi ili wana Simba washuhudie ubingwa wa Young Africans watatu mfululizo. Ni sherehe ambazo wana Young Africans wenyewe wanakuambia watakesha katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni sherehe ambazo wananchi walikuwa wanazisubiri kwa hamu katika msimu wa 2023-24. Ni msimu ambao umekuwa na mafanikio makubwa zaidi kwa upande wao. Miguel Gamondi anakuambia anachojivunia sio tu kutoa kombe hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bali anachojivunia pia ni kubeba zile alama 6 kutoka kwa mpinzani wake, kutoka kwa mtani wake Simba Sports Club. Lakini kubwa hasa ni kwa wananchi ambao wamefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni rekodi ambayo imewekwa na ya kipekee zaidi kwa msimu huu. Wanajivunia kwa mengi mazuri ambayo wameyapata katika msimu huu. Yapo mengi ambayo wanapaswa kujipongeza wananchi katika msimu wa 23-24. Wanakuambia kuwa hapa leo ni burudani ya humo tu, humo tu ndo wanachokwenda kuenjoy zaidi hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni wananchi hao washatinga unyuzi zao, wengine wana skafu, wengine wana jezi, mavuvuzela, lakini bila kusahau vile visheti na kashata tapatikana ndani ili kuchapuza chapuza midomo wakati burudani ikiwa inaendelea. Mengi mazuri yapo ndani, na ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ili tuendelee kukujuza nyingi habari ambazo zinajili hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Haya ni yale ambayo yameshakwisha kuanza nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hili ni lango D ambalo hivi sasa linaruhusu wananchi kuingia ndani kushuhudia zile nyingi burudani ambazo zimeandaliwa. Inaanza sasa hivi majira haya ya saa 4, na wenyewe wanakuambia kuwa hapa wanakesha. Vingi unavyotarajia kuviona basi subiri ushuhudie kupitia Wispoti TV, na mengi mazuri utayaona. Wanakuambia leo shughuli ni moja tu kwa Stephane Aziz, mipira yote inatakiwa imfikie yeye ili aweze kuziona nyavu za mpinzani. Shuhudia mengi na tarajia mengi, kwani umesikia heka heka nyingi tangu kuanza kwa juma hili, na leo tunazungumza ni Mei 25 ya mwaka 2024. Mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli. Endelea kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Wispoti TV na langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Usisahau tu moja kubwa la msingi ni kuwa hapa majira ya saa 10 kuna mchezo.
Na majira haya haya saa 10 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, mchezo wa Simba Sports dhidi ya KMC utakuwa ukipigwa pale. Kwa hiyo ni wewe kuchagua wapi unataka uketi hii leo, ila Azam TV wao watakupa burudani kwa wote. Ni wapi utakapoamua kuketi. Kwa waliopo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, wao watakuwa wameamua kuchagua burudani moja tu ya kuishuhudia Young Africans ikisherehekea zile sherehe zake za ubingwa wa tatu mfululizo.